Jua inawezekana yuko vile kwa sababu gani? Inawezekana alijua anajitunza kwa ajili ya jambo la kawaida, kwa sababu ni kanuni kujitunza, lakini kumbe Mungu alikuwa pamoja na yeye. Nguvu zile alizokuwa nazo hakuwa nazo kwa sababu yeye ni Mariamu, alikuwa nazo kwa sababu Bwana yuko pamoja naye. Yako mambo unaweza ukawa unafanya, lakini haujui ni Bwana anayekufanikisha. Yako mambo unaweza ukawa unashinda, lakini haujui ni Mungu anakufanya ushinde. Bwana kupatia kujua kwa jina la Yesu. Nuru ya akili na ufahamu iwe juu yako kwa jina la Yesu. Nuru ya akili na ufahamu ikawe kwako kwa jina la Yesu. Anasema
Amen.
angalia, anasema nao utachukua mimba, utazaa mwana na jina lake ataitwa Yesu. Angalia, sita imebeba uzao ambao hukuwa nao, sita imebeba uchumi ambao hukuwa nao, sita imebeba baraka ambazo hukuwa nazo, sita imebeba taarifa ambazo hukuwa nazo. Taarifa yoyote iliyo njema ambayo hujaipata ukaipate kwa jina la Yesu. Taarifa yoyote iliyo njema iliyozuiliwa kwenye maisha yako kwa muda mrefu ikujie kwa jina la Yesu. Anasema
Amen.
kwa unapokuwa ndani ya mwezi wa sita, kaa sawa sawa, kwa sababu unaweza ukapitwa jambo ambalo hauwezi kulisikia. Utaona kama kuna mambo yanatokea ghafla, kuna mambo kama yanatokea ghafla. Kwenye nafasi ya Mungu hakuna neno ghafla. Kwenye nafasi ya Mungu kuna taarifa, na ndio maana nasema sitafanya jambo lolote pasipokuwa taarifa watumishi wa kwangu. Wanakupatia taarifa kwa jina la Yesu, wanakupatia taarifa za nchi hii kwa jina la Yesu, wanakupatia taarifa za familia yako kwa jina la Yesu, wanakupatia taarifa za ndoa yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna nguvu ya taarifa ambazo mbingu zinasema na wewe, kwa sababu ndani ya mwezi wa sita kuna kusikia kutoka kwa Bwana. Inawezekana Mariamu alikuwa hajawahi kusikia tangia ametoka kwa baba yake mzee Yoakimu, tangia amezaliwa kwa baba yake mzee Yoakimu, lakini hakuwahi kuona siri, hakuwahi kusikia. Yako mambo hujawahi kusikia toka ulipozaliwa, Bwana akakusikizisha kwa jina la Yesu. Iko sauti za Bwana inawezekana hujawahi kusikia toka hujazaliwa. Ndani ya mwezi wa sita huu, ndani ya mwezi wa sita huu, Bwana sikuacha aseme na wewe, Bwana sikuacha aseme na wewe kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Maandiko hayaelezi kama Yoakimu aliwahi kuisikia sauti ya Mungu, lakini binti yake anakuja kuisikia.
Yes.
Lakini binti yake anakuja kuisikia. Oh, ambacho kuwahi kuisikia wazazi wako, wewe ukakisikia kwa jina la Yesu. Ambacho hajawahi kukipata wazazi wako, ukakipate kwa jina la Yesu. Ambacho hajawahi kukiona wazazi wako, ukakione kwa jina la Yesu. Bwana akusikizishe, Bwana akusikizishe, Bwana akusikizishe. Ndani ya mwezi wa sita huu, Bwana akakusikizishe yaliyo ya kwake, Bwana akusikizishe yaliyo ya kwake kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Na ndio maana neema iliyoko ndani ya sita ni neema inayokufanya usikie kutoka kwa Bwana.
Yes.
Ni neema inayokufanya upokee kutoka kwa Bwana.
Yes.
Na ndio maana Mariamu anapewa taarifa za kupokea. Oh, ukapokea taarifa za kubarikiwa, ukapokea taarifa za kuinuliwa, ukapokea taarifa za kukubalika, ukapokea taarifa za kukuinuliwa, ukapokea taarifa ya kuajiriwa, ukapokea taarifa ya kuolewa, ukapokea taarifa kwa jina la Yesu. Taarifa ya mambo mema ikujie na kukupata kwa jina la Yesu.
Amen.
Anapewa taarifa ambayo hakutarajia.
Yes.
Anapewa taarifa ambayo hakutegemea.
Oh, yes.
Yako maisha ambayo wewe hujui, lakini Mungu anakuandalia. Wika masaka aishivyo Bwana kayaba Yesu Masia airana sema yoba keba aikama saba ketea.
Yes.
Mungu aliyemwandaa Mariamu, aliyemwandaa Mariamu pasipo Mariamu kujua, Mungu aliyekuokoa pasipo wewe kujua, Mungu aliyekuleta pasipo wewe kujua, akutokea kwa jina la Yesu, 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 akutokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Mariamu inawezekana yakujua kama atakuwa nani.
Yes.
Na inawezekana upo hapa hujui wewe ni nani.
Oh, yes, God.
Hujui wewe ni nani.
Yes,
Mungu amekuokoa ili uwe nani.
Yes,
Mungu amekuita ili uwe nani.
Oh, yes, God.
Mbingu zikuletee majibu yako. Mbingu zikuletee majibu yako. Bwana afungua mbingu zikuletee majibu yako. Mbingu ikawa wazi kwa ajili yako.
Yeye aliyesema nimewapa mamlaka ya kufungua lolote mtakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Ninafungulia mbingu kwa ajili yako ndani ya mwezi wa sita huu. Bwana aseme na wewe ndani ya mwezi wa sita huu. Bwana akutokee, ninasema akutokee, ninasema akutokee, ninasema akutokee, ninasema akutokee, ninasema akutokee. Wewe na uzao wako, wewe na nyumba yako, wewe na biashara yako, wewe na ndoa yako, Bwana akutokee. Yeye aliyemtokea Mariamu pasipokuwa na taarifa, akutokee, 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 akutokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndani ya sita kuna neema ya kukutana na ambao hujawahi kutana nao.
Yes. Oh, yes.
Inawezekana kupata taarifa kutoka kwa wazazi wako, hawajawahi kukusikizisha jambo lililo jema, lakini mbingu zitakusikizisha.
Yes. Oh, yes, God. Oh, yes.
Inasema mbingu zitakusikizisha.
Oh, yes, God.
Kama isivyo Bwana na neno lake lishivyo. Kama ambavyo amelituma kwako leo, kama ambavyo amelituma kwako leo, kama ambavyo amelituma kwako leo, liambatane na majibu yako, liambatane na majibu yako, liambatane na majibu yako, liambatane na majibu yako, liambatane na uzao, uzao wa biashara yako, uzao wa kazi yako, uzao kwa elimu yako, uzao kwenye biashara yako, uzao kwenye biashara yako.
Oh, yes.
Utokee kwa jina la Yesu, utokee kwa jina la Yesu, utokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ndio maana kanisa lazima tuwe makini sana. Mungu anapokuandaa, wakati mwingine muulize Mungu, unaniandaa kwa ajili ya nini?
Yes.
Unaniandaa kwa ajili ya nini? Kwa sababu liko kusudi la Mungu kwenye maisha yako ambalo wewe unaweza ukawa hujui, lakini yeye anajua. Kwa nini amekuleta hapa? Kwa nini amekuokoa? Kwa nini amekutaka uketi hapa? Kwa nini amekutaka leo hapo kama ulivyo? Liko kusudi la Bwana, liko kusudi la Bwana, liko kusudi la Bwana kwenye maisha yako, liko kusudi la Bwana kwenye maisha yako. Ndio maana unaishi mpaka leo, ndio maana upo mpaka leo, ndio maana unaisikia mpaka leo. Oh, Bwana atokee, Bwana akutokee, Bwana akutokee, ujumbe wa Bwana akutokee. Sakatakatekote bayando bayakata iratakaseka yarobasia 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 yarobasia.
Yes, God.
Kata patarapa yarepo
Yes, God.
Glondosaya pata andasia yarasia.
Yes, God. Yes,
Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi,
Yes, God.
Yesu Mwokozi.
Yes, God.
Neema ya Bwana iwe juu yako. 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 Iwe juu ya tumbo lako. Iwe juu ya uzao wako. Iwe juu ya biashara yako. Iwe juu ya elimu yako. Iwe juu ya watoto wako. Pokea neema mpya. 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 Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Seraya kata. Aseketereba. Ay, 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 ay.
Makatara.
Yes, God.
Pale uliposema maneno, sema maneno ratarapata ratarapata raparapata.
Yes.
Baba, hao ni watoto wako. Baba, hao ni watoto wako. Baba, hao ni watoto wako. Ni wao uliyesema msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa umeamua kutupatia ufalme. Hao ni watu wako, e Bwana, ni miongoni mwa wale ambao, e Bwana, uliwaahidi ufalme wako, uliwaahidi makusudi yako, uliwaahidi mapenzi yako, uliwaahidi, e Bwana. Watu hawajasikia ile taarifa itokayo kwako, watu hawajasikia ile taarifa njema, ile taarifa njema ya neema yako, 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 kwa ajili ya ofisi zao, kwa ajili ya nyumba zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya matumbo yao, kwa ajili ya uzao wao, kwa ajili ya elimu zao, kwa ajili ya elimu yao, kwa ajili ya elimu yao, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya huduma zao. Baba watokee, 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 Baba watokee. Ya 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 ya. Repapa, repopo, Yesu Masia, Yesu Mwokozi, rapakoria,
Jina la Yesu.
Grapa, grapa, grapa.
Asante. Asante.
We receive it tonight. We receive it tonight. I came Masaka Irrepasoprete Wherever you are up, wherever you are up, wherever you are up, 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 up,
Unastahili heshima, unastahili sifa, unastahili heshima.
Rapakoria, rapakoria, riposaka, yandoropokoria, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, huu ni mkusanyiko wako, huu ni watu wako, hili ni kanisa lako. Wewe uliye mwanzo, wewe uliye mwisho wa huduma hii, wewe uliye mwanzo wa huduma hii. Uyabinebajebaka, uyabinebajebaka, uyabinebajebaka. Yesu paratana, Yesu paratana, irabasia, irababa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Shukuru Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wote.
We get our keba keba. We ever you are Abba. Abba we send our kita. We understand the kaba kuti. Alata kasepiri teba. Ile neema mpya. Ile neema mpya. Ile neema mpya. We amazeba sipya. Kwa kanisa lako na kwa watu wako. Kwa kanisa lako na kwa watoto wako. We emosaka yole bayana. We amazeba you Abba. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen. Amina, unaweza ukaketi kwenye nafasi yako. Ananda saba kema audio. Jewia basika akatomaka posopika pika. Yohana zimakema kusopika pikomaka. Kate silika naya amozimaka akasigara. Jako silika naya maksia. Liko kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Liko kusudi la Mungu kwenye biashara ulionayo. Liko kusudi la Mungu kwenye ndoa uliopo. Liko kusudi la Mungu kwenye nafasi yako. Wezendeshe alkanafa kunayaka. Yanayaka agadia kesumiga Ika keseviaka onselaya kasapikaka. Kazi yako ni kuhakikisha unakaa sawa katika kusikia kutoka kwa Bwana. Jiandae kusikia kutoka kwa Bwana. Jiandae kufundishwa na Bwana. Jiandae kusikia kutoka kwa Bwana. Wengi wanamuomba Bwana, wengi wanamuita Bwana, lakini hawajiandai kusikia kutoka kwa Bwana. Leo auminete mateja dejo bike neba yukate yaka. Watu wengi ambao hawasikii kutoka kwa Bwana hawamjui wanayemtumikia, hawamjui wanayemwabudu. Omine shakina ikana shakata. Mungu amekusudia kukufanya umjue. Ofakiniketea kwafa ukatehateshakana. Mungu amekusudia kujitambulisha aiklama sufikenema kwa ofikira pasupika kwenye maisha yako. Uemeseva telabuka mayadawa. Mungu hayuko mbali kwenye maisha yako. Mungu hayuko mbali kujitokeza kwako. Kazi yako ni kujitunza kwa namna ambayo Mungu anataka. Kazi yako ni kufuata kile ambacho Mungu anakisema. Hicho ndicho kitakachofanya Mungu aje kwenye maisha yako. Na ndio maana Mungu alienda kwa mwanamke anaitwa Bikira mwezi wa sita. Sita, nimekwambia inamleta Mungu kwenye maisha yako. Inamleta Mungu kwenye nafasi ulionayo. Inamleta Mungu kwenye ofisi ulionayo. Inamleta Mungu kwenye biashara ulionayo. Sita ni nguvu ya makusanyo. Na ndio maana ndani ya mwezi wa sita wakulima wanakusanya mazao yao, wanayaweka nyumbani. Baraka za Mungu ziwe kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Baraka za Mungu ziwe kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Baraka za Mungu zikujie kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Malaika wa Bwana waje kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Malaika wa Bwana wafanye kituo kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Malaika wa Bwana wafanye kituo nyumbani kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Malaika wa Bwana wakafanye kituo kazini kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Malaika wa Bwana wakafanye kituo kila utakapokuwepo katika jina la Yesu.
Amen.
Wakatembee na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Watembee na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Watembee na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Watembee na wewe kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Amina. Kwa hiyo lazima uhakikishe unajitunza, unaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Usifanye vitu ambavyo vitamkasirisha Mungu. Nilisema chochote ambacho Mungu amekwambia kifanye. Kama si dhambi kwako kifanye. Kifanye. Usiziamini sana akili zako. Hizi ni akili za Mungu, sio akili za mwanadamu. Hizi ni akili za Mungu. Usikubali kutumia sana akili zako. Usikubali kutumia akili zako, kwa sababu hizi ni akili zilizomshinda shetani. Na huwezi kumshinda shetani pasipo kutumia hizi akili. Pasipo kutumia hizi akili. Na ndio maana wakati nafundisha somo la imani nilisema wako maprofesa, lakini wameenda kwa waganga wa kienyeji, wamechanjwa chale. Kama mganga wa kienyeji akajasoma, kanaendeshwa na kuzimu na mashetani. Tena kanatumia nyembe chafu ambazo zinawezekana kalimchanjia mwingine. Lakini wengine wameenda wametapishwa na kanyoo ambako wamebugia watu 6, 7, 10. Wamechokonolewa na kinyoo. Nikwambia imani ina nguvu zaidi ya mtu yeyote aliyesoma kukushinda wewe. Na ndio maana imani inaweza ikamloga msomi, inamloga asiye msomi, inamloga mfalme, inamloga asiye mfalme. Inamteka kwa sababu imani ina nguvu ya kiutawala ndani, ina nguvu ya kiumiliki ndani, ina nguvu ya kuwa juu ya chochote, kwa sababu vyote vinavyotumika vilifanywa kwa neno ambalo ni imani. Na kama vilifanywa kwa neno ambalo linatokana na imani, maanake chochote unachotaka kukitawala lazima uwe na neno ambalo ndani yake umeunganisha na hiyo imani. Na ndio maana tunapozungumza kwa habari ya sita, iko nguvu ambayo huwa inatembea ndani ya sita. Usipoamini huwezi kukutana nayo. Huwezi kukutana nayo. Na Mungu utakuwa mtu wa kusimuliwa tu kwa kuna Mungu huwa anasema na watu, Mungu huwa anafika kwa maisha ya watu, lakini hauoni hata uwepo wa Mungu. Na ndio maana kuna watu hawaoni faida ya kumtumikia Mungu, wengine wanajuta.
Wengine wanahuzunika, wengine wanaona wamepoteza muda wao, hawaoni kuokoa, hawaoni kuokoa. Kwa nini? Kwa sababu hawakutani na kilichoko kwenye wanachokisikia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima hakikisha unakutana na kilichopo kwenye unachokisikia. Mariamu, ile taarifa ilimtengenezea hali ya kuwa mama, ilimtengenezea hali ya kuwa mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia ujauzito, kumbuka na Zakaria kule juu. Ukisoma kule juu unakuta Zakaria naye amekaa miaka mingi na mke wake mpaka wanaanza kuzeeka, pokea ujauzito. Taarifa lile neno ndo lilikwenda kutengeneza mbegu zinazoleta mtoto, lilikwenda kuandaa mfuko wa mama kwa ajili ya kubeba mtoto.